Na wewe unaweza unafanya nini? Ya? Ya?
Sasa unaniuliza nini wewe?
Sasa wewe, hii nini umebeba hii?
Usiniletee kelele yako, kwani umeona nimebeba nini?
Kelele gani? Sabuni ya kuosha vyombo tunabeba tunataka kwenda kuogea.
Sabuni ya kuosha vyombo?
Na si ndio?
Kwani kuna sabuni ya kuoga na ya kuosha vyombo? Acha hizo mchezo zako bwana.
We, kwani ya kijaki kwa na nini?
Atuki ngoja simama huku kwanza.
Hii ni nini? Wapi?
Simama huku. Acha kusumbua watu. Unakuja kwangu kuniuliza ati nimebeba sabuni ya kuosha vyombo niende naenda kuoga nayo.
Sasa wewe, hii kazi yenye nimefanya Nairobi yote, hii kitu tunaenda kuogea, kitu ya kuosha vyombo.
Hiyo inakuhusu na nini? Sasa unaongelea kazi naona toka mjengo.
Si ni kazi bwana?
Ngoja.
Kwani ni nini? Eh?
Msafi, msafi ndio unaniambia ati sabuni ya kuosha vyombo. Msafi basi utaosha vyombo na pia mimi niogee. Basi pia vyombo zikuwa safi pia mimi nitakuwa msafi.
Nilikwambia uomoke kama mimi ulikata. Nilikwambia unataka kukaa kwa nyumba. Unajua mzazi wapi?
Ah, sawa wewe omoka huko.
Acha niomoke.
Peke yako. Umeona? Uchumi sasa imepanda. Sabuni yenyewe hiyo sabuni unataka niogee sabuni gani? Eh?
Kona kwa gani?
Geisha yenyewe ni shilingi 200. Mimi nikatae kununua sabuni ya 30 msafi. Niende niogee Geisha yenye itakuja kunipatia ngozi mbaya mbaya.
Wewe, hii dunia si ya nyanya yako, sawa?
Sasa jiangalie na uniangalie.
Ah. Wewe unaona watu wa pesa, angalia vile na watu wa pesa.
Angalia oya, mimi naogeanga msafi.
Wapi? Soma hapa kwanza.
Unavaa nguo za Lakers unateseka.
Msafi vipi? Leka swali. Kuteseka wapi?
Hii koti hata ni ya wanafunzi.
Wapi?
Hizi ndio makoti bwana, hizi ndio makoti.
Mtu wa pesa. Wapi wewe?
Wewe acha bwana.
Acha tu niende. Toka.
Nenda sijaliweza tu. Watu hata wananga adabu. Sabuni tu sabuni, mtu ananiambia ni ya kuosha vyombo. Kwani mtu anaenda kuogea. Hata jana nimeona Mwendatenzi na Omo akiwa na sabuni ya kipande.